Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa jina naitwa Rai Maridadi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo iliyopo kata ya Yombo Vituka, halmashauri ya manispaa ya Temeke. Niseme kwamba leo nilikuwa na kikao cha kamati ya siasa ya tawi langu la CCM Mfuga Ndege. Vikao hivi ni vya kisheria, vimeagizwa kutoka juu huko CCM taifa kwamba kila serikali, ofisi za serikali basi zitembee na kamati za siasa kujua utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Kimsingi kama mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo, kuna mambo mengi ambayo nimewasomea au nimewaambia au viongozi wa kamati ya siasa tawi la CCM Mfuga Ndege. Kuna mambo mengi nimeyafanya na kuna mafanikio mengi nimeyafanya. Yuko haraka haraka ujenzi wa ofisi ya mtaa. Nimewasaidia wenyewe CCM Mfuga Ndege kupata kiwanja na kujenga ofisi. Nimechimba visima, lakini vile vile nimeboresha swala zima la ulinzi na usalama katika mtaa wangu. Kwa hiyo niseme kwamba haya ndio mambo kwa haraka haraka kuja kuyaona yamefanikiwa kwenye mtaa wangu wa Machimbo. Lakini nije kwenye swala la ajali ambazo zinatokea mara kwa mara pale barabarani eneo la mwisho wa lami. Leo asubuhi saa 1 tukutana na mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama, lakini tukaliangalia ile eneo kwa pamoja, tukakubaliana kwamba kuna mambo matatu yafanyike. La kwanza, kuweka vibao vya alama kuanzia mwanzo wa mteremko mpaka mwisho wa mteremko. Lakini la pili ni kuhakikisha kuweka matuta ya kutosha ili gari zinapokuja basi zipunguze spidi na kufika eneo la kona ile basi iwe itembee taratibu ili kuokoa ajali zinazotokea mara kwa mara. Lakini la tatu, kwa pamoja pale tulikubaliana mbele ya maafisa wa TANROADS kwamba sasa lile eneo ambalo wafanyabiashara wa gari zinapita pale na kusababisha wengine waumie wafariki, lile eneo likae wazi, na kuanzia Jumatatu na kuendelea tutaweka kizuizi pale kama manguzo fulani ili kuzuia pale hata gari zikija zianzie kugonga pale afu ndio ziende sehemu nyingine. Lakini pia kuhakikisha lile eneo sasa lile ambalo gari huwa zinafelia pale wasifanye biashara. Lakini na jambo la muda mrefu ambalo tumekubaliana kwamba sasa hiki kituo cha upande wa kushoto cha kuendea Buza tukirudishe nyuma, lakini ni mpango wa muda mrefu, kirudi nyuma huko, kiwe nyuma pale kibaki kituo kimoja. Kwa hiyo kiufupi ndio tumekubaliana katika swala zima la kwenye kamati ya siasa pia na eneo la mwisho wa lami kuhusu ajali zinapotokea.
Kwa majina naitwa Ambrose Mushi, katibu wa CCM Mfugandege. Sisi kama kamati ya siasa ya tawi la CCM Mfugandege tumekuja hapa kama sehemu ya ziara ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ofisi ya serikali ya mtaa.
Angalia kamera.
Nafikiri tukutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ametueleza yaliyofanyika kama sehemu ya utekelezaji wa ilani, na pia hapa tulipo sasa tuko kwenye eneo ambalo tunajenga ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi tawi la CCM Mfugandege, kwa sababu pato pale tulipo tumepanga. Kwa hiyo tunatarajia Mungu akitujalia jengo hili basi mwakani tuweze kulimaliza na tuweze kuhamia kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo nimeambatana na wajumbe wako sita, nikiwemo mimi pamoja na mwenyekiti wa tawi na wajumbe wengine wanaoonekana hapa. Kwa hiyo sasa hapa tunatoka kwa ajili ya kwenda kwenye ofisi ya mazingira ili kuangalia swala zima la uzoaji wa taka na tozo ya taka inakwendaje.
Baada ya kupokea utekelezaji wa ilani ya chama kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Machimbo, ni yapi maazimio yenu kama kamati ya siasa ya mtaa huu?
Asante. Maazimio yetu ya kamati ya siasa ya mtaa huu ni kuhakikisha kabisa katika sekta ambazo zinasimamia sehemu hususan za kijamii, kama tunakoelekea huko kwenye ofisi ya mazingira, kuona kwamba taka hazina nafasi ya kuwakera wananchi na ikisimamiwa na serikali ya mtaa tulikotoka kufanya ziara ambayo ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.